Kurudi. Pointi ya kwanza, kama unaandika, ili uweze kutoka kwenye stress, jambo la kwanza, kubali matokeo. Unanisikia? Yaani kuna vitu kubaliana navyo kwamba huyu niliyempenda amefariki na hatarudi, huyu niliyekuwa namtegemea amefariki na hatarudi. Hilo nalikubali, naanza kupambana upya. Sasa kuna watu ambao yani aliyemtegemea akifa, ibada imekufa, maombi yamekufa, kuja kanisani kumekufa, anarudi kuwa mpagani kuliko shetani mwenyewe. Ukimuuliza kwa nini siku hizi kanisani, anasema hiyo nguvu ninayo, nguvu ninayo, nimefiwa na mama. Mama alikuwa ndio tegemeo langu, hasa kanisani naenda kufanya nini? Hasa mwenzio Daudi ndio alienda hekaluni, akajua shughuli imeisha, akakubaliana na matokeo. Moja ya kitu ambacho kinatupa stress ni kutokukubaliana na matokeo. Unaanza kutafuta nini kimesababisha. Unajua, ngoja nikwambie, ukifiwa, kifo sio jaribu, ila yatokanayo na hicho kifo ndio jaribu. Amen. Kwa sababu hivi kuna mtu hapa ambaye haamini kama atakufa? Nani ambaye haamini kwamba mimi mchungaji siamini kama nitakufa? Wangapi wanaamini siku moja watakufa? Una imani yenye matendo au isiyo na matendo? Rafiki yangu Amos, unaamini utakufa, si ndio? Lakini una imani yenye matendo au isiyo na matendo? Eh? Ina matendo. Okay. Sisi kwetu Tanzania ni watu wawili tu ambao wako naamini na imani iliyo na matendo. Kuna mmoja wiki iliyopita amenunua jeneza kutoka Kenya. Aliliagiza, limetengenezwa jeneza kwa miezi 6. Ameliandaa, ni la kisasa ambalo atakapokufa awekewe humo, na alishachimba kaburi, amelijengelea vizuri, amezeka na juu. Huyo ndo ana imani kwamba siku moja atakufa, amekiandalia na maandalizi. Sio akina Amosi hawa wanasema wana imani, hana jeneza, hajachimba kaburi, hajatuonyesha hata mahali pa kumuzikia. Amosi, kwa nini unatupa shida? Yaani tuje tuanze kutafuta majeneza, tuje tuanze kutafuta kuchimba mashimo. Ukichimba ukiwa hai saizi kuna shida gani? Ukanunua hiyo ndio imani yenye matendo. Alafu unajua watu kwenye kile kijiji chake wamemshituka, wakasema we unajiombea kufa. Akasema nyie mnaokiogopa ndio kitawakuta. Kwa sababu kuna mwenzake mmoja saizi sio ana miaka mingapi, alinunua miaka, anazika waoga, anazika waoga. Yeye kifo kinasema wewe mm-mm. Kwa hiyo kama wote tunaamini tutakufa, sasa mtu akifa kinachokushitua ni kitu gani mpaka uanze kusema why? Sasa wewe utakapokufa hiyo why tuje tumuulize nani? Kwa sababu unasema why huyu mwenzio kafa, na wewe ukifa utajiuliza kule utakakokuwa kwamba why niko huku. Unajua kuna vitu lazima uvikubali kwamba vipo na vinatokea na wakati wote, na kama kimetokea kwa mtu utaumia ndio, lakini ili uponyaji wa nafsi yako upone ni kukubali. Kubali tu kwamba ameondoka, hatarudi. Nipe soda, nipe juisi ya baridi, nishushie, maana huyu ameenda, mimi nitamkuta huko mbele. Unasema mchungaji, unaongea hujawahi kufiwa. Yuko mtu ambaye hajawahi kufiwa? Mama yangu mwenyewe mzazi ambaye nilikaa tumbo lake alifariki. Tena ni kitu cha ajabu sana, alifariki siku ambayo niko hapo nyumbani. Nilikuwa na mikutano mingi, Lakini lile wiki ambalo ndio anasema napumzika, nishinde na mama, akaondoka. Kwa lugha nyingine akanifia mikononi. Hasa ukisema sijawahi kufiwa, ulitaka nifiwe na nani zaidi ya mama? Unajua mama ndio inauma zaidi, si ndio? Mnaniangalia wanaume.